Hamuimbi? Mbona hamuimbi?
Basi wamependeza hao, hawajapendeza? Jikusanya mfalme nani ya mfalme. Tazama sasa, nitawakamata kwa mkono wangu na wewe ndio utakayewapiga. Akamwambia kwa kina nani? Kwa vijana. Jamani, tunapoona vijana wetu ndani ya Yesu, tunapaswa kushangilia. Yes.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Basi kwa wakati huu vijana wataenda kuelekea mkono wangu wa kushoto, watakaa, lakini upande wa mbele viongozi watakaa, na nashukuru Mungu maana tayari viongozi wa kanisa wako katika sehemu yao. Kwa hiyo kwa wakati huu vijana mnaweza mkaelekea katika eneo la kushoto, lakini mbele ni viongozi Lakini wakifuatiwa na wana praise. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi.
Hawamfahamu hata mke wangu. Sasa nataka leo wamfahamu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mke wangu ambaye tunamtumikia naye Mungu. Naomba vijana ambao mfahamu mumfahamu leo, huyu ndiye mke wangu. Sijui kwa nini hampigi picha jamani, mbona kuna kamera hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndio kijana wetu wa kwanza. Eliana, njoo. Huyu ni kijana wetu wa kwanza anaitwa Nathan, na huyu ni binti yetu anaitwa Eliana. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba amenipatia familia hii na Mungu anaendelea kuwatunza, na hii ni moja ya faida ya kumtumikia Mungu.
Ulikuwa unatoa sana, sasa hivi hutoi tena. Je, ukipima viwango vyako ambavyo ulianza navyo, je, ndivyo ulivyo navyo sasa? Unajua Mtume Paulo katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 7 anaongea na Wagalatia. Nadhani Mtume Paulo aliwaona Wagalatia akaona wamechoka, akawaambia mlikuwa mnapiga mbio vizuri, ni nani aliwazuia msitende vyema? Yaani ulipoanza imani ulianza kwa bidii sana, lakini kwa nini siku hizi umekuwaje mtu wa Mungu? Ulikuwa mwombaji sana, siku hizi umekuwaje mpendwa? Mbona umekuwa mtu wa kawaida mno? Masengenya na kusema wacha akome. Wapi jamani? Tunatakiwa tujiulize kwamba je, nguvu zetu tulizozipokea ndizo tulizonazo sasa au tumeshaondoka? Tumeshashindwa, tunaelekea kupotea kabisa. Ile Yesu akainua macho yake akasema, nimeona watu wangu kondoo kama kondoo wasio na mchungaji wamechoka. Na sisi sababu tumeacha maombi, kwa sababu neno la Mungu limekaa mbali. Biblia tunaenda kuchukua siku, tunakuja ibadani hatusomi tena neno, tumechoka. Kwa nini tuchoke watu wa Mungu? Kale Bwana tukumbushe asubuhi ya leo kwamba kama nguvu zake zilivyokuwa ndivyo zilivyo hata sasa. Na wewe waweza kujiuliza asubuhi ya leo kwamba je, ndivyo nilivyo kiroho? Unakuta hata mtu sasa hivi akiletwa pepo hapa, unaona mtu mwingine kabisa anaanza kukwepa kwepa, hataki kupambana na pepo kwa sababu amekuwa mkavu kabisa, Hata pepo hawezi kutoa tena kwa sababu amechoka. Lakini sivyo ulivyokuwa. Ulikuwa mtu mwenye bidii sana, lakini bidii hiyo iko wapi, mtu wa Mungu? Umekuwa upitwi na mkesha, lakini mkesha huji tena. Kufunga na kuomba umeachana nayo, eti utakonda. Ye. Nguvu za kiroho zinapatikana kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kusoma neno, kwa sababu ya kuhudhuria ibada. Tusiwe watu wa kawaida, watu wa Mungu. Sikukuu yetu tukumbushe leo na itufanye tujipime. Je, nguvu zetu ndivyo zilivyo? Haleluya! Jiulize ndani yako, je, nguvu zangu ndivyo zilivyo au nimekuwa nimechoka, nimekuwa mtu wa kawaida? Unaweza ukachukulia kawaida, lakini hebu nenda kwa kuwa mkweli wa nafsi yako. Kuwa mkweli kabisa, jitathmini, jitathmini, anza kujifikiria, jitathmini. Je, kweli ndivyo nilivyokuwa? Nilivyookoka ndivyo nilivyokuwa? Au ndivyo nimechoka kabisa, nimeisha? Lakini unaweza ukasema tuna nguvu, vijana. Unasema tuna nguvu kama mwanzo. Ni kweli? Ni kweli vijana mna nguvu au ndio umechoka kabisa? Ni maneno tu ya mdomoni. Yesu akasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tumekuwa watu wa midomo, eh? Midomo. Tunampenda Yesu. Haleluya. Nimeokoka nampenda Yesu. Ukitafakari bidii yako ya mwanzo imeisha kabisa. Jamani, kutaka na nguvu zako. Tunarudi tena kwenye bidii yetu ya mwanzo. Anza kujenga shauku. Eh, Bwana, mbona nilikuwa nikiingia tu kwenye magoti nikisema eh Bwana najaa, siku hizi nikoje? Anza jua kwamba umeshakaa mbali na Mungu. Ulikuwa ukiingia tu kidogo magotini, haleluya, lakini sasa hivi baba unatoa macho mpaka unaomba, unafungua macho, unaangalia angalia, unaangalia hadi saa, kwa sababu huna chochote tena, umeishiwa, huna